Chakula gani ambacho wangehitaji kula, ambacho alifundishwa na mama yake kwamba hicho ndicho chakula? Danieli 1 mstari wa 8.
Danieli 1 mstari wa 8 inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
Ndiyo. Danieli alikataa kula chakula cha mfalme wala pombe alizokunywa.
wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi
Ndiyo. Kwa hiyo Danieli alikataa chakula cha nani?
cha mfalme.
Cha mfalme, si ndio?
Ndiyo,
Sasa alijua kwamba chakula ambacho Mungu alikuwa amemwekea, si ndio?
ndiyo.
Kilikuwa ni chakula gani? Msomaji, kilikuwa ni chakula gani?
Naam.
Twende katika Danieli 1 mstari wa 10 hadi 12.
Danieli 1 mstari wa 10 hadi 12 nasema, mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Ya. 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 Ndiyo.
Kwa nini azioni nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hilini zenu?
Sawa.
Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme.
Ndiyo.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule, mtama ndiyo, na maji tunywe,
Ndiyo. Ndiyo. Ya. Ndiyo. Wale chakula gani? Mtama, Na maji tunywe. Kwa hiyo ina maana Danieli alihitaji kula chakula gani?
Mtama na maji.
Mtama na maji, si ndio?
Ndiyo,
Sasa kama alihitaji kula mtama na maji, si ndio?
ndiyo,
Ina maana kwamba hicho ndicho chakula ambacho Danieli alitambua toka mwanzo wake kwamba hiki chakula ndicho ambacho Mungu alikuwa amekiweka toka mwanzo, si ndio?
ndiyo.
Ezekieli 4 mstari wa 9 anasemaje msomaji?
Ezekieli 4 mstari wa 9 nasema, pia ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemeti, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula.
Pia ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kuthemithi. Ya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini naweka mwanzo huu mzuri?
Ndiyo,
Kwa sababu tutapata tu maswali mbeleni kwamba kwa nini hamli hiki, si ndio?
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa nini hamli hiki? Lakini tunataka tujiweke wazi kwamba Danieli ndiye mfano wetu wa watengenezaji.
ndiyo, ndiyo,
Kuna chakula ambacho Mungu alimpatia kwamba anaweza kala, si ndio?
ndiyo,
Ambacho ni ngano, shairi, kunde, dengu, mtama, si ndio?
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kuthemithi ambao ni uwele, si ndio? Akavitie vyote katika chombo kimoja. Ale kwa muda gani?
ndiyo.
Wa siku ngapi?
390
Ya siku, yani tuseme mwaka una siku ngapi?
na 365.
Ya, kwa hiyo ina maana atakula kwa mwaka mzima vyakula vyote vya nini?
Mmoja.
Vya nafaka. Lakini kama ni vyakula vya nafaka, ni chakula gani ambacho Danieli alikikataa kwamba hiki siwezi kukila mimi, kikaonekana wapi? Mezani pangu, si ndio msomaji? Ya, hebu twende katika kitabu cha Danieli 10 mstari wa 2. Anasemaje? Chakula ambacho yeye alikikataa.
Danieli 10 mstari wa 2 nasema, sikula chakula kitamu
Danieli akakataa kula chakula kitamu, wala nyama wala pombe kuingia kinywani mwangu.
wala nyama wala divai kuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia.
Ya. Ya, Danieli alikataa kula chakula gani?
Kataa kula nyama,
Na nini? We daktari utasema madhara ya nyama, usihofu, si ndio?
chakula kitamu. Ndio.
Tuko redioni, kwa sababu tutaulizwa maswali haya.
Amina, amina.
Yaani ni kwamba kumbe mtengenezaji mkubwa anayetupa mfano katika kitabu cha Danieli, ndio maana nisema ni kitabu cha unabii, ni Danieli ambaye anaitwa mtengenezaji.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa nini alisimama wakati ule ambao alitupwa katika tanuri la nini? La simba, si ndio?
ndio, ndio,
Si Danieli alisimama? Alisimama kwa sababu kwanza alimtii Mungu katika kile alichoagizwa. Lakini hivi vitu vyote alifundishwa na mama yake kula vyakula ambavyo vinavyofaa na kunywa vinywaji ambavyo vinafaa, si ndio?
ndio, ndio, ndio.
Sasa hebu tuangalie ni vyakula gani ambavyo Danieli alivikataa. Katika Mithali 23 mstari wa 10 anasemaje msomaji?
Mithali 23 mstari wa 10 inasema, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
Ya, usiwe miongoni mwao wanaokunywa pombe,
miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
usiwe miongoni mwao wanaokula nyama kwa pupa, si ndio?
Kwa pupa, ndiyo.
Kwani wewe umewahi kuiona nyama ikabaki kwenye harusi? Hata kwenye msiba umewahi kuona nyama inabaki?
Haibaki.
Haiwezi kubaki. Ni kwa sababu gani? Ni chakula gani?
Si ndio? Ni kwa sababu inawakilisha ni chakula gani?
Ndiyo.
Hebu twende katika Warumi 14 mstari wa 17 na 21.
Warumi 14 mstari wa 17 inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Yeah. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
bali ni haki na amani katika Roho Mtakatifu.
Mstari wa 21, ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote ambalo kwa hilo ndugu yako mkwaza.
Anasemaje? Ni vyema kutokula nini?
Nyama.
Nani alikataa kula nyama?
Daniel.
Kwa sababu gani? Ni kwamba Mungu hakuumba, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Sasa, si ndio? Anasema kwa sababu hicho humkwaza nani? Ndugu yako. Ndugu yako ni nani? Ndugu yako ni Yesu. Umenielewa?
ndiyo,
Yaani kipindi kile ambacho wana baba na mama walikwenda kumtafuta Yesu, si ndio? Kule Yerusalemu katika sikukuu ya Pasaka.
ndiyo, ndiyo,
Wakampata Yesu wakasema, Bwana, baba yako na mama yako wako huko wanakutafuta, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Lakini akasemaje? Akasema, baba yangu na ndugu yangu na mama yangu na umbu langu ni hawa wanaonisikiliza humu, si ndio? Kwa ndugu ambaye unaweza ukamkwaza ni nani? Yesu. Kwa kitabu cha Danieli ndio maana tunaitwa Waadventista wa Sabato wa matengenezo. Tunatengeneza nini? Kwa sababu wewe unafahamu madhara makubwa kwenye nyama, si ndio?
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwamba nyama inaleta magonjwa gani?
ndiyo,
Nitakupa ratiba baadaye, utakuja kuifafanua. Lakini tunachotaka ni kwamba kwa nini tunahitaji kukielezea vizuri, kuweka msingi katika kitabu cha Danieli, si ndio?
ndiyo,
Ili mbeleni tunapoenda wajue kwamba Danieli alikuwa ni mtengenezaji. Na katika kutengeneza kuna vitu ambavyo alikuwa anavitengeneza, si ndio?
ndiyo.
Msomaji, katika Wakorinto wa kwanza 8:13 anasemaje?
Na Wakorinto wa kwanza 8:13 nasema, kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu,
Ya. Kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu.
hakika sitakula nyama hata milele.
Nani anayezungumza? Ni Paulo.
Paulo,
Ya, anazungumza kwamba hakika sitakula nyama hata milele.
milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu.
Kwa nini? Usije ukamkwaza Yesu. Kwa hiyo tunapozungumza kitabu cha Danieli na Ufunuo, magonjwa haya tunayoyapata daktari, si ndio? Magonjwa ya kansa, si ndio?
Ndiyo,
Magonjwa ya kuvimba miguu, si ndio?
ndiyo, ndiyo,
Magonjwa haya ambayo tunasema kwamba ni minyoo ile amiba, si ndio?
ndiyo,
Ni chakula cha nyama, si ndio? Yaani tuseme ni mbolea ya nini? Ya nyama, si ndio? Kwa hiyo utaelezea vizuri madhara, kwa sababu lazima tuweke kitu ambacho tunapotaka kulifundisha somo hili kwamba kwa nini Danieli alikataa, alijua.
ndiyo.
Tuko pamoja daktari? Haya, sasa hebu twende katika Kutoka 16 fungu la 2, anasemaje?
Kutoka 16 ule mstari wa pili nasema,
Watu watufuatilie kwamba tunazungumza ni matengenezo ya nani? Ya Danieli, ambapo alikataa vyakula vya nani? Vya mfalme, si ndio?
ndiyo.
Sasa ndiyo tunatafuta ni vyakula gani ambavyo alikataa vya mfalme. Endelea msomaji.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba,
Ndiyo. Wangekufa karibu na nini?
na nchi ya Misri
Wakati wameketi karibu na nini?
na masufuria ya nyama.
Na masufuria ya nyama.
Ndiyo,
Kwa hiyo ugonjwa wote tunaoupata ni jikoni.
ni kweli.
Kama tukitaka kuzungumza magonjwa mazito, si ndio?
Ndiyo,
Mambo ya kifua kikuu, mambo ya TB, mambo ya kansa, zote chanzo kikubwa kinachosababisha ni pamoja na nyama.
ndiyo,
Wala yaani tuzungumze ukweli, kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
maarifa, ndiyo,
Maarifa. Kwa hiyo sasa, hebu turudi. Danieli alihitaji vyakula gani? Alihitaji vyakula vya nafaka pamoja na nini?
na maji, ndiyo,
Na maji. Lakini sio maji, si ndio?
ndiyo.
Anasema pamoja na mboga za majani. Tuko pamoja msomaji?
Amina.
Haya, hebu twende katika Isaya 22 mstari wa 13.
Isaya sura ya 22 mstari wa 13 inasema, na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo, tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa,
Ya. Na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa pombe, tule tunywe. Wakasema tule tunywe kwa maana kesho tutafanya nini?
tutakufa.
Mungu akasemaje? Endelea.
Na yeye Bwana wa majeshi akafunua haya masikioni mwangu, ni kweli uovu huu hautatakaswa,
Akasemaje? Yaani neno kutakaswa maana yake nini? Uovu huu hautatakaswa wala
ndiyo, wala kuwatokeni hata mfe, asema Bwana, Bwana wa majeshi.
ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uovu huu hautafanya nini?
Hautatakaswa kwa kula nyama,
Kwa kula nini? Na kunywa nini? Na kunywa pombe.
mvinyo au divai. Sawa.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana daktari, Waeleze vizuri watu hapa, ndiyo chanzo kikubwa cha magonjwa, kwa sababu unafahamu kwenye vinywaji kuna nini?
Amina, amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwenye vinywaji kuna alkoholi nyingi, si ndio?
Kweli.
Watu wanapokunywa vinywaji hivi vimeweza kuchoma matumbo, vingine vinakuwa vina kemikali kali, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo sasa uangalie kwamba kuna madhara, lakini Mungu anapohitaji kutumia vinywaji, si ndio? Sio shida.
Ndiyo, ndiyo.
Watu wana maembe, watu wana mananasi, watu wana miwa, watu waambie wazi kwamba watu wachukue blender, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Waweke juisi zile kwa kukamua, wanywe wao wenyewe.
Amina.
Lakini hivi vitu vinavyopitia kwenye viwanda vina madhara makubwa, si ndio msomaji?
Amina. Amina.
Ya, sasa hebu twende Isaya 63 66 fungu la 3 anasemaje?
Isaya 66 ule mstari wa 3 anasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu.
Ya, yeye anayechinja ng'ombe ni kama yeye anayemuua nani? Mtu.
Mtu.
Kwa hiyo dhambi ni dhambi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima tuzungumze, si kwamba hakuna magonjwa. Magonjwa yapo.
Ndiyo.
Kuna sehemu zingine wanakataa kabisa kwamba kuna baadhi ya ugonjwa umeingia wa wanyama, lakini wapi wanazika. Lakini msomaji, twende katika Mithali 12 mstari wa 10, anasemaje?
Naam. Mithali 12:10 nasema, mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake,
Ya, mwenye haki huufikiri uhai wa mnyama wake.
bali huruma za mtu mwovu ni ukatili.
Ya, lakini kuna siku msomaji watatafuta wokovu hawa wanyama.
Ndiyo. Ndiyo.
Twende katika Warumi 8 mstari wa 19 na 21. Ina maana watu warudi watambue kwamba tunajifunza ni kitabu cha Danieli, si ndio?
Rumi. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ambacho akina Danieli ni sura ya kwanza, ambacho walisimama kwamba hakika mimi Danieli sitajitia unajisi kwa chakula cha nani?
Cha mfalme.
Cha mfalme, si ndio?
Ndiyo.
Walikataa. Sasa kama walikataa, sasa anataka atuambie ni chakula gani ambacho wangekula kina Danieli. Twende msomaji, kwamba hawa wanyama wanaochinjwa na wao wanatafuta wokovu. Twende.
Warumi 8:21 nasema, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
Ehe. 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 Viumbe vitawekwa huru na kutolewa katika hatua ya nini?
ya utumwa wa uharibifu, hata vingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Endelee.
Endelea.
Kwa maana twajua kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa.
Ehe. Vinaugua pamoja, navyo vinaugua tungu pamoja. Sasa vinaugua, daktari, vinaugua.
Kweli vinaugua. Ndiyo.
Sasa si kwamba havina magonjwa, lakini wapi wanazika?
Ni hamna.
Wanazikia wapi? Matumboni, ndugu, wanazikia matumboni.
Amina.
Kwa hiyo huwezi ukawa salama. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba Danieli kwenye la jaribu hilo la chakula na vinywaji, si ndio, alilishinda.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Anasemaje? Hesabu.
Hosea Hesabu 6 mstari wa 3 inasema, atajitenga na divai na vileo,
Ehe. Atajitenga na vinywaji na vileo,
hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo.
hata kunywa siki ya divai. Basi point,
Ndiyo.
tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Sasa Walawi 10:10 anasemaje? Mstari wa Walawi 10 mstari wa 9 anasemaje?
Walawi sura ya 10 mstari wa 9 nasema, usinywe divai wala kileo chochote,
Ehe. Usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema kutania.
Ya, kwa hiyo kitu gani ambacho kinakataliwa?
Kileo.
Kileo, si ndio?
Ndiyo.
Haya, hebu twende Hosea 4 mstari wa 18. Ukinywa kileo nini kinatokea?
Hosea 4 mstari wa 18 inasema, kileo chao kimegeuka kuwa uchungu,
Ehe. Kileo chao kimegeuka kuwa nini?
uchungu, huzuni daima, wakuu wake hupenda aibu,
Kitu gani kinafuata? Huzuni daima, wakuu wake hupenda nini?
aibu,
Ndio maana akina Danieli walikataa nini? Vinywaji na vyakula na vyakula gani?
vinywaji, divai, nyama.
Divai pamoja na nini?
Walikataa nyama na mvinyo.
Pamoja na nini? Na mvinyo, yaani aina zote za pombe.
Ndiyo.
Kwa mfano, ndio maana nimesema kwenye vinywaji kuna kemikali kubwa sana. Hebu watu wajifunze, watu wa Ifakara wana vitu vingi, wana matunda, wana mananasi, wana mapapai. Hebu wajitahidi kula vyakula vya asili. Kwa hiyo tunaposimama hapa ni kwamba watu pia wanahitaji watunze afya zao. Lakini mtu wa kwanza katika Biblia ambaye aliondokana na haya majaribu ni nani?
Danieli.
Ni Danieli, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Haya, msomaji, katika Hosea Mithali 23 mstari wa 29 nasemaje?
Mithali sura ya 23 mstari wa 29 inasema, ni nani apigaye yowe?
Ndiyo. Ehe. Ni nani apigaye yowe?
Ni nani aliaye ole?
Ni nani aliaye ole?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani mwenye mguno?
Nani mwenye mguno?
Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Aliye na jeraha zisizo na sababu?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Nani aliye na macho mekundu?
Ni wale wakao sana kwenye mvinyo,
Ni wale wanaoshinda kwenye pombe,
waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
wanakwenda kuchanganya zile pombe. Sijui hivi huku vipawa viko Vipo.
Vipo.
Yaani wanachanganya, lakini ni nani mwenye mguno? Mungu anauliza. Anasemaje?
Usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu,
Usiitazame pombe wakati ni nyekundu.
litiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu,
Inaposhuka kwenye moyo,
mwisho wake huuma kama nyoka,
mwisho wake utakuwa na vidonda vya tumbo.
huchoma kama fira.
Tayari utakuwa na kansa kwenye utumbo, kansa ya utumbo. Daktari, lazima tuambie watu ukweli kwamba magonjwa haya yamejitokeza kwa sababu hivyo, lakini watambue kwamba tunajifunza ni somo la nani?
Kweli.
La Danieli, kwamba alikuwa ni mwana matengenezo ambaye alisimama akijua kwamba katika vyakula na vinywaji vinaweza vikaleta nini?
Danieli. Ndiyo.
Madhara, si ndio?
Amina.
Ndio maana sisi tunaitwa Waadventista wa Sabato wa matengenezo wa Reforma. Haya mambo kwenye kitabu cha Danieli na Ufunuo hayafundishwi. Msomaji, hebu twende Waamuzi 13 mstari wa 13 mstari wa 4.
Naam. Ndiyo. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4 nasema, basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi wala kileo.
Usinywe divai wala nini? Kileo. Sasa kwa nini watu sasa hivi waishi maisha marefu? Hawaishi maisha marefu ni kwa sababu katika kula na kunywa wamejiletea madhara na magonjwa makubwa ndani ya miili yao. Hebu fikiria maswala sasa hivi, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya BP, magonjwa ya kisukari ni shida.
Ndiyo.
Yaani popote walipo sasa hivi ni shida. Lakini rudi, chanzo chake ni nini? Utakuta ni kwenye vinywaji na vyakula. Na ndio maana mtu anapoumwa kansa, na maana mtu anapoumwa kisukari anaenda kupewa masharti ya vyakula. Msomaji, katika Habakuki 2 anasemaje?
Naam. Habakuki 2 mstari wa 15 nasema, ole wake yeye ampe jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao.
Ya. Ndiyo. Ndiyo. Ole wake ampaye jirani yake nini?
Kileo.
Kileo. Tumalizie fungu la mwisho kwenye jaribu hili la ngapi?
Ndiyo.
La vyakula, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu twende katika Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 7. Anasemaje?
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 7 inasema, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
Ya. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine walivyokuwa. Iliandikwaje? Watu walikaa wakala na kunywa.
kisha wakasimama wacheze.
Sasa unapocheza maanake umefanya nini? Maanake umekula na kunywa.
Kunywa,
Kwa hiyo unasimama ili ufanye nini?
ucheze
Ucheze. Kwa hiyo ina maana kwamba Danieli aliepukana na haya yote. Mungu akitujalia tutakuja na jaribu la tano ambalo ni la nini?
la majini.
La majina.